Mwakilishi wa jimbo la Ziwani Suleiman Makame Ali amewataka wanachama cha Mapinduzi CCM tawi la Kwale kufuata utaratibu wakati wakitoa kadi kwa wanachama wapya. Ameyasema hayo huko Kwale ikiwa ni katika mwendelezo wa ziara zake za kutembelea matawi ya jimbo la Ziwani na kusikiliza changamoto kwa wanachama hao. Katika hatua nyingine, mwakilishi amewataka wanachama cha Mapinduzi kuachana na maneno yatakayotia dosari chama hicho na badala yake kuwa na umoja na upendo ili kukiimarisha chama. Aidha, amewataka wanachama kuhakikisha wanalipia madeni kadi zao ili kuwa wanachama hai.
Huu wakati tulionao, kwa sababu tunapochukua fitina na majungu tukayafanya kama ndo mtaji sasa kwenye chama chetu, tukapigana fitina sisi wenyewe na majungu sisi wenyewe, ndio tunapa maadui mwanya, njia ya kupita. Mkigawanyika, wale wenzetu wao wanapata fursa, kwa sababu kuna wengine roho zao ni kama mimi na katibu hapa au na wengineo humu, lakini sasa kuna wengine roho zao ndogo, hawana vifua vya kubeba hayo. Kwa hiyo tukiwatupia fitina, majungu, na wana CCM hatuna tabia hiyo yako, lakini wana CCM tabia yetu ni kupendana. Popote CCM utakapojisema kwamba wewe CCM kuanza Kigoma hadi Kigomasha, basi wewe utakuwa kwenye raha. Kama vya upinzani tunakuta kwa baadhi ya maeneo hawana hata matawi, lakini kitu chao kwenye chama ni kimoja, wana ushirikiano, kwa sababu wanajua kwamba CCM baadhi ya vijiji vingine inakuwa ni wachache kidogo, au sio? Kwa hata akiamua kwamba huyu tumgomee kwenye harusi yake tusende, huwa wanafanikiwa kwa ule umoja wao. Kwa hiyo na sisi pamoja na kwamba tunakutana kwamba inakuwa tu tuko hivyo, lakini sasa tunapokuwa kama tukitafarukiana hatuwezi tukenda mbele. Nikamwambia jamani, mimi nikienda kwenye kamati ya siasa ya wilaya mule tunakuta maboksi yamerundikana. Humu mnani ndio mna kadi za Chama cha Mapinduzi za wanachama wetu. Kwa nini hamwapelekei wenyewe? Hatuwezi kuzipeleka kwa sababu hizi kadi zina madeni. Katibu wa wilaya akizipeleka hizi akaenda akizigawa huko, itabidi yeye katibu wa wilaya sasa aache kupata riski ya kula na watoto wake, alipe deni la watu. Mimi nikasema jamani, kwani kuna shida gani? Chama cha Mapinduzi walionichagua ni Chama cha Mapinduzi, kwani tumewapa ACT hizi? Si tuwarejeshea wenyewe? Nikazilipia.
Nao baadhi ya wanachama waliobahatika kuzungumza katika kikao hicho walikuwa na haya ya kusema.
Mheshimiwa Mwakilishi, hii barabara yetu nakusikia sana, juhudi zako naziona mimi mwenyewe naziona, lakini barabara yetu kama unavyoiona, nafikiri kila siku tuambiwa kesho kesho, kila siku. Sasa kidogo hapa nitakuwa nitoe maelekezo kufikia hatua gani?
Sisi ni watu wa zamani, tulijitolea zamani, tulifanya kazi Kariakoo, tulikuwa hatulipwi, tukafanya kazi barabarani. Ajira zikija hatupati, mheshimiwa, na sisi twateseka.